Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Momba Adrian Jungu anautangazia umma wa Tanzania kuwa soko la mazao ya kilimo na mifugo Kakozi limeanza kupangisha maghala yake yaliyopo Kakozi katika kata Ndalambo, barabara ya Tunduma Sumbawanga. Mkurugenzi ametoa ofa ya viwanja bure kwa wawekezaji wote wa viwanda vya kuongeza thamani ya mazao ya kilimo na mifugo. Maghala ya Kakozi yana uwezo wa kuhifadhi tani 60,000. Pia kuzunguka eneo la mradi, shughuli mbalimbali za kiuchumi zitakuwepo kama vile idara za serikali, huduma za kifedha, maduka ya kisasa, machinjio ya kisasa, mnada wa mifugo, mamalishe, babalishe. Kwa mawasiliano zaidi piga simu na 0755516319. Tembelea tovuti yetu www.mombadc.go.tz.
Swala la ukusanyaji wa mapato, sote tu sisi hapa tu mashahidi kwamba kuna halmashauri kadhaa ndani ya nchi yetu zimetangazwa kuwa na hati, yani qualified opinion, tichafu. Sisi bahati nzuri tumepata unqualified opinion, hati nzuri. Niseme tu ni jambo la kujipongeza. Sasa katika kufanya hili liwe endelevu, sisi wote lazima tushirikiane. Tushirikiane katika ukusanyaji wa mapato kwenye vyanzo vyetu ambavyo tunavitambua, lakini pengine na vingine ambavyo tunaweza kuvibuni ili kuweza kutunisha pato la halmashauri na hatimaye tufikie au sifa hii iendelee, tuendelee kupata hati safi kwa miaka inayokuja. Kwa hivyo tushirikiane. Posi ziko huko zimeshikiliwa na watu mbalimbali katika kata zetu, tusisite kuuliza leo umekusanya nini, umepeleka vitu, ufuatiliaji wa karibu. Sisi kama madiwani na wataalamu tushirikiane katika kukusanya mapato ili tuweze kufikia lengo kwa mwaka huu wa fedha.
Pongeza waheshimiwa madiwani. Nimefuatilia mchango wenu wa mawazo. Mawazo mazuri. Mnauliza maswali mmetulia, bila chuki, bila jaziba. Hayo ndio maswali. Unafanya chuki nani? Kwa leo mmenifurahisha sana mheshimiwa mwenyekiti. Unauliza wataalamu maswali ya busara, umetulia. Mpaka mimi nafurahi cheme. Ndio vizuri. Ukifanya hivyo hata muuliza swali yule muuliza swali atakujibu vizuri kwa hekima. Kwa sababu wewe muuliza swali kwa hekima na yeye atakujibu kwa hekima. Naomba muendelee mheshimiwa diwani, niwapongeza sana kwa hilo. Mwenyezi Mungu awabariki, muendelee kuwa na moyo huo. Mkifanya hivyo ndio ushirikiano wenu nyinyi madiwani na wale wataalamu wale. Tunategemeana. Hatufanyi kazi peke yetu, lazima ufanye kazi na wataalamu hao wenye madigirii. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, nikupongeze sana sana wewe na mheshimiwa madiwani kwa hali hii. Maisha msingi, hata chama kilichowapa nafasi hiyo kinafurahi. Hongereni sana. Tutakuandikia barua kwa niaba ya madiwani wewe kukupongeza. Hekima nzuri kwa madiwani, safi sana. Maswali mazuri, ilani inakwenda. Mnachokiuliza hapa mheshimiwa diwani ni ilani. Mmeuliza maswali mazuri sana ya maendeleo. Maji, barabara, umeme. Ndio msingi huo. Na nafasi zenu hizi za wananchi kule, mnawatetea wananchi wenu. Wapongeze wataalamu kwa maana ya mkurugenzi. Haya waliokuwa wakiuliza majibu yakitolewa, haufanyi peke yako mkurugenzi, unafanya na wataalamu. Kwa wataalamu nawapongezeni sana. Hiyo ndio sura ya serikali hiyo.
Halmashauri hii kwenye wilaya hii kuna amani sana. Kwa sababu toka tumeanza kikao cha kwanza, cha pili, cha tatu, sijaona mgongano kati ya madiwani na mkurugenzi.
Safi sana.
Kwa ushirikiano mlionao. Pamoja na kuwapongeza huku, niombe tu kwamba miradi ambayo inatekelezwa kwenye maeneo yetu kwa kweli itekelezwe kwa muda mwafaka. Ni fedha nyingi zimeletwa kwenye idara ya elimu ya sekondari, idara ya elimu ya msingi, lakini pesa hizo zimepelekwa kwenye maeneo husika. Niombe madiwani mkazisimamie vizuri. Niombe wakuu wa idara mkazisimamie vizuri hizo pesa ili ziweze kufanya kazi kama ilivyokusudiwa.
Kipekee kabisa nichukue fursa hii kushukuru wewe Mheshimiwa Mwenyekiti na baraza lako pamoja na Mheshimiwa DC, Kaimu DC Na kamati yako ya usalama pamoja na wataalamu kwa namna ambavyo tumeweza kufanikisha shughuli mbalimbali katika robo hii ya tatu na kuweza kufanikiwa katika usimamizi wa miradi, lakini pia ukusanyaji wa mapato ambapo mpaka sasa tuna wastani wa zaidi ya 94% katika makusanyo. Jambo hili ni kwa sababu kumekuwa na ushirikiano mzuri ambao tumekuwa tukiuendeleza kama tamaduni yetu ya Wanaileje, Jamhuri ya Muungano.
Kazi iendelee.
Kwa hiyo ushirika huu mimi ni uombe tuendelee, agenda ya mapato iwe ndiyo agenda yetu namba moja, ili kuhakikisha kwamba makusanyo yanakusanywa vizuri kwa ushirikiano kwa sisi wote kuweza kushiriki katika maeneo yetu.
Umekuwa ni mkutano wa baraza wenye amani kama vile tulikuwa kanisani. Na hii ni nini siri yake? Siri yake ni kwamba tumeendelea kujenga umoja, lakini tumeendelea kuwa pamoja, tumeendelea kutekeleza miradi, lakini na yale tunayomshauri mkurugenzi ameendelea kuyatekeleza, na ndio mafanikio haya ambayo mkutano huu umeendeshwa kwa amani. Lakini na mimi nitoe rai yangu kwamba kwenye fedha ambazo tunaletewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye nyanja mbalimbali, kwenye elimu, kwenye miundombinu, kwenye afya, tujitahidi kusimamia kama viongozi wetu walivyotuasa, maana bila sisi kuwepo kule na kuisukuma jamii ama kuishauri ili tufikie malengo, tunaweza tukajikuta tunakwenda kinyume. Na nipongeze pia kwamba halmashauri yetu ya wilaya ya Ileje tumeendelea kupata hati safi kwa mfululizo. Yote haya ni mafanikio mema ambayo hatutofautiani. Mkishatofautiana shughuli zitapwaya, mtakwenda tofauti, mwisho wake mtakuta mmetoa matokeo yasiyo. Kwa kumbe siri hii ni muhimu tuendelee kuwa wamoja. Na hata kama kuna eneo tutaonekana tumekwaruzana au tumekwenda tofauti, tukae tuyamalize, lakini njia iendelee kuwa moja ili tuende kuijenga wilaya yetu, lakini na nchi kwa ujumla na mkoa kwa ujumla.
Ya kuonyesha njia, Mheshimiwa Mwenyekiti, na akatuasa kwamba tuendelee tukasimamie miradi ili miradi iweze kukamilika. Maana kwenye chama chetu cha Mapinduzi kuna ahadi mbalimbali ambazo tunakwenda kuzitekeleza. Hayo ndio maagano yetu na wananchi. Nikushukuru sana. Lakini pili, nimshukuru katibu wa chama. Katibu wa chama amesema lazima waheshimiwa madiwani mjitambue na mfahamu kwamba mna jukumu moja la kusimamia serikali. Lakini pia akasema hakuna haja ya kugombana, sisi ni wao, tunajenga nyumba wote kwa pamoja. Na akatushauri akasema, waheshimiwa madiwani, hakuna kuchukia unapokuwa unawasilisha hoja yako. Una akili timamu, hujaonja wakati unakuja, una akili yako. Kwa hiyo unatoa neno kulingana na unavyokuja. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, nikushukuru kwa maneno yako mazuri uliyoongea. Na pia nikupongeze mkurugenzi, mpini ulioshika leo endelea kushika hivyo hivyo. Ukibadilika kesho hawa sio wenzako tena.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mobena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu. Na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.